Naam, ni siku nyingine tena tumekutana. Hii ni Kismaty TV, karibu uweze kufahamu mengi ya kimichezo. Jina langu ni Mchala the Great. Kama hauja subscribe basi ni muda wako huu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea. Na story ambayo nakusogezea muda huu ni Simba hii bana imekuwa noma. Sakho jana bwana amepiga goli mbili, Simba ikichapa Mbeya City goli 3-0. Wenyeji Simba Sport Club walibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mbeya City katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara usiku wa kuamkia leo uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba yalifungwa na viungo ambayo alifunga Msenegali Pape Ousmane Sakho ambaye alifunga magoli mawili dakika 39 kwa penalti na dakika ya 55 na Malawi Peter Banda dakika ya 76. Simba Sport Club inafikisha point 54, inabaki nafasi ya pili nyuma ya mabingwa tayari ambao ni Yanga the Africans wenye pointi zake 67 za mechi 27, wakati Mbeya City inabaki na pointi zake 32 za mechi 27, pia nafasi ya 10. Mechi iliyotangulia ilikuwa ni ya Polisi Tanzania imewachapa wenyeji Namungo FC 2-1 hapo jana pia uwanja wa Ilulu mjini Lindi. Bao la Namungo Hussein Bakar alijifunga dakika ya pili kabla ya Tarik Saif kuisawazishia Polisi Tanzania dakika ya 45 kufunga la pili dakika ya 70. Polisi Tanzania inafikisha pointi 36 na kusogea nafasi ya sita, huku Namungo ikibaki na pointi zake 37 katika nafasi ya tano baada ya wote kucheza mechi 27. Simba Sport Club hivi sasa tayari wameshapoteza ubingwa wa ligi, lakini pia wameshapoteza kombe la FA. Kwa hiyo makombe yote makubwa Simba Sport Club wameyakosa. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba tusubiri msimu ujao tuone Simba wanajipangaje, lakini pia tukumbuke Simba msimu ujao nao watakuwa kimataifa. Kwa hiyo timu zote mbili, watani hawa jadi Simba na Yanga, wanahakika kucheza kimataifa msimu ujao. Hatujajua bado katika timu mbili zingine zilizobaki, maana Geita Gold naye anapambana kweli kweli ili aweze kucheza kimataifa. Kwa hiyo tuendelee kuendelea kutufuatilia Kismaty TV kwa habari zaidi. Lakini Simba Sport Club hivi juzi wamesajili mchezaji wao Moses Phiri ambaye ametoka Zanaco na ni mshambuliaji ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Bernard Morrison ambaye aliondoka hivi juzi na kutimka kwao, na alipewa ruhusa, alipewa barua ya kwenda kumaliza matatizo nyumbani. Lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Morrison bado hajajulikana hatima yake, kwani watani wa jadi Yanga na Africans wanaisaka saini yake kwa udi na uvumba, lakini Simba Sport Club ni kama wanabana hivi kwa sababu bado hawajamaliza naye mkataba ambao Bernard Morrison unaisha kunako mwezi wa 8 tarehe ya 30. Kwa hiyo ipo hivyo, Simba Sport Club wajipange tena msimu ujao tukutane ili tujue nani mbabe. Yes, Simba watarudisha kombe kwao ama Young Africans wataendelea kutetea ubingwa wao kwa msimu ujao 2022-23. Jina langu ni Mchala the Great, hii ni Kismaty TV. Kama hauja subscribe basi subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata stories zote ambapo.